Kikatiba ya wazazi wao na wao wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumlete Bwana JB Muturi, Party Leader, Democratic Party.
Ulisema mshukuru. Mrio. Hiyo ndio kidogo najua. Lakini najua ile hatiti na ingoho. Na kamechi kanyevu. Watu wetu Harambee. Hapa ni one term. Kwani ni one term kweli? Hapo naona pale nyuma ni Sasa mimi nataka nitangaze hivi. Kwa sababu tuko hapa nyumbani kwa Kileo. Na mimi hii ndio mara yangu ya pili kufika hapa kwa Kileo. Lakini sijakuta watu wengi namna hii. Siku ile nyingine Kileo hakuwa watu namna hii. Nitoe shukrani zangu, na kwa sababu mmekuja wengi hivi hapa kwa Kileo. Mimi chama changu cha DP, mwito wangu ni umoja na haki. Umoja na haki. Sasa vile mmekuja hivi Kileo, kwa hivyo Kileo, mbele ya hao watu wenyeji, mimi nataka nihakikishie kwamba chama changu cha DP hapa Kakamega pia nitajiunga na wenzangu wale wengine vyama vingine, tuunge Kileo kama gavana wa Kakamega County, kwa sababu unajua bora umoja na Kileo mwenyewe amejitolea hata kukalisha ndugu wale wengine. Lakini mnajua huyu iko mtu mmoja rafiki yangu kama mmoja mmoja tulikuwa nimefanya kazi ya kuwa spika miaka 10, nikasema si miaka 10 unatoka ya gavana, tunataka Kileo fanye miaka 10. Nani? Nilipofanya watu 10, wale mtu nilipatia ni rafiki yangu ambaye tumesoma klasi moja, ambaye tulikuwa tunalala chumba moja, ambaye pahali mimi nilianza kufanya na hapa nyumbani kwao hapa Bungoma, Moses Masika Wetangula.
Fanya yako kuu at Moses Masika Wetangula anaongozwa na kijana anaitwa Farouk Kibet, mtu amesoma mpaka standard 2. Anadanganya Wetangula ati Wetangula ambaye Wetangula ako na umri mkubwa kushinda William Ruto, eh? Ati Wetangula, wewe unga William Ruto mkono akuachia 2032. Sasa ule anakuwa mzee kushinda mwingine ni Wetangula. Sasa 2027 nani anajua kuachia mwingine? Si ni Ruto aachie kama inawezekana, basi Ruto aachie Wetangula. Lakini Wetangula akisema hiyo hiyo 2032, ati sasa hivi tutaunga mkono William Kipchirchir Arap Ruto. Kipchirchir Arap Ruto katika bajeti ya mwenye serikali ya sasa, ile bajeti imesoma jana na waziri wake John Mbadi. Kama kweli alikuwa na haki na mafikira ya watu wa Kakamega, hii hospitali inaitwa Kakamega Level 5 Referral ina deni ya 1.65 billion. Hiyo ndio ingekuwa kitu ya kwanza William Ruto kusema iwekwe, iko ndio ilipwe, ndio hiyo hospitali imalizike, iwe hospitali ya kifahari. Lakini William Ruto kwa sababu hakutaka awe hapa karibu wakati bajeti inasomwa, alikuwa ameenda kutangatanga huko ng'ambo kwa wazungu, lakini amefika jana usiku kuja kubadilisha nguo, lakini aliposikia tumemlima sana, sasa nimemwona saa hizi wewe yako Amesema anakuja Western. Sasa anakuja Western wakati budget imesomwa. Ile pesa ingeenda kutengeneza hospitali hakuna. Lakini anataka kuja Western, wakuja wacheze densi na Moses Wetangula. Alafu wamedanganya rafiki yangu Oparanya. Sasa wakati budget imesoma ndio Ruto anataka kuja Western sasa. Kwani huyu mtu anaona watu wa Western wako fala namna gani? Si tunasema tawe. Tawe. Ile. Wasema ile kidogo katiti. Kidogo tunaelewa. Ile ya kuomba maji kama hichi. Lakini niseme hivi. Ule umoja ambao mmeona mmeonyesha hapa, hii ndio dalili ya kukomboa nchi yetu. Vile tumesema sisi tutashikana mkono tuhakikishe kwamba kiongozi yule ambaye atamng'oa William Ruto atakuwa mmoja. Tunajua William Ruto amejaribu kutuma hao vijana wake kuja kujaribu kuona kama anaweza kugawanya sisi, lakini nyinyi wananchi, mimi najua nyinyi ni werevu. Wakati mmoja wetu ataanza kuenda kambo, si mtaona ule, mtaona akianza kuenda kambo, mvurute kidogo, mkiona anakataa, mjue huyo ni msaliti, na tuseme tawe, tuseme tawe, hatuwezi kubali kugawanywa, kwa sababu hatuwezi kuwa mtu ati wewe una haja ya wananchi ni saa zile mambo yote imeisha, bajeti imefanywa, kuna mambo mengi ningezungumza, hata yale ambayo wanafanya pale katika Kilindini, lakini hiyo nitazungumza kesho, kwa sababu mimi nazungumza na facts. Lakini niwaambie, William Ruto si alizungumzia hapa Kakamega akasema mambo ni matatu, ule muhindi. Sasa huyo muhindi si ndio wameshikana na yeye? Si ni huyo rai? Si wameshikana na yeye sasa? Ndio wamechukua mashine hii kiwanda ya Mumias. Alafu anarudi kutuambia ati anaenda kutuambia wazungu wakuje kuwekeza mali. Wazungu wanaenda wamwangalie hivi, juzi wamemwangalia kaona hii sura vile inafanana sasa. Hakuna mtu anaweza kubali kuleta pesa yake hapa. Unaangalia unaona wizi mtupu. Mtu ameiba na amekaa pale, hata nyinyi mnaona. So umeona amekaa eh? Uko hata wewe mtu akija kuambia ati kuja uweke, wewe akija kuambia ati kuja uweke, weka pesa yangu hapo, umwangalie hivi uone huyu. Si unaangalia unaona huyu, hata kama sio mambo mengine, huyu upinzani utampeleka nyumbani. Lakini tumesema hivi, hata tukimpeleka hapa nyumbani Sugoi, ile mali ya Wakenya kama hiyo kiwanda cha Mumias, kile cha Nzoia, hiyo yote ameiba, ni lazima arudishie Wakenya, kwa sababu tutapeleka ile kotini, tutapeleka ile kotini, lazima
Turudishe nchi hii kwa maadili. We must return this country to constitutionalism and the rule of law, so that no leader will ever try to shortchange the people of Kenya, and more particularly public property. Wizi ya mali ya umma tumekataa, tumesema tawe, na ni lazima tuoneshe hiyo. Ruto alisema vijana wetu wapigwe risasi mguu. Sisi tunasema Ruto ati watoto wetu wapigwe risasi mguu kwa sababu ya kuandamana, alafu anasema ati atalipa. Kuna pesa inatosha uhai wa binadamu kweli? Sisi tumemwambia William Ruto, sisi tutapiga risasi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na hiyo ni ile kura uko nayo. Kwa hivyo tafadhali chunga hiyo kura yako, hiyo ni risasi ambayo itapeleka William Kipchirchir Ruto kwake Sugoi asubuhi mwezi wa 8 mwezi wa tarehe 10. Asanteni sana. Asante, asante.